Ya mchezo huu hapa Taifa, ambapo Yanga ilijipatia penati baada ya mchezaji beki wa Tanzania Prison Ishaka Ismail kushika mpira akiwa kwenye harakati za kuokoa baada ya kupigwa kwa faulo safi iliyoingia katikati na kumkuta yeye katika harakati za kuokoa mpira huo akajikuta ameushika, na mwamuzi kuamuru Yanga kupiga penati ambayo alipata goli la kwanza kupitia kwa Bernard Morrison dakika ya 10, na mpaka dakika 45 za kipindi cha kwanza Yanga 1 Tanzania Prison 0. Kipindi cha pili kilianza kwa timu zote mbili kushambuliana. Tanzania Prison ambao walikuwa wanahitaji kusawazisha na Yanga walikuwa wanahitaji kuongeza bao. Tanzania Prison walifanya mabadiliko, alitoka Salum Kimenya, Azizi Ismail na Jeremiah Juma, nafasi zao zikachukuliwa na Hamid Mohamed, Cleophas Mkanda na Samson Mbangula. Wakati kwa upande wa Yanga alitoka David Molinga, Deus Kaseke pamoja na Bernard Morris ambao nafasi zao zilichukuliwa na Ipe, Papy Sibomana na Faisal Salum. Mabadiliko ambayo yalikuwa na faida kwa upande wa Yanga, ambapo ilikuwa ni dakika ya 69 Ipe aliyeingia sabu kuchukua nafasi ya Molinga akaifungia Yanga bao baada ya kumalizia pasi safi kutoka katikati kwa Bernard Morris na kuiandikia Yanga bao la pili. Yanga 2 Prison 0 mpaka mchezo unamalizika. Ali Mayai ni mchambuzi wa masuala ya kimichezo nchini Tanzania, ametoa maoni yake kutokana na mchezo huu, lakini akianza na kuzungumzia mfumo wa hivi sasa wa kocha wa Yanga pamoja pia na kuzungumzia kiwango cha mchezaji Bernard Morrison.
Anabakia mbele Molinga peke yake. Sasa kuacha striker mmoja mbele kulikuwa kuna wanufaisha sana walinzi wa timu pinzani kwa sababu walikuwa watatu wakina Kimenya, kitu ambacho kinatoa manufaa kwa safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo kuna kitu anatakiwa aangalie kwenye kushambulia, wanatakiwa kushambulia in numbers, yani mkiwa wengi mnanufaika zaidi kuliko ni mkiwa wachache, kwa sababu magoli mengi ambayo kama hayafungwi kwa mpira moja kwa moja huwa yanafungwa kwa mpira wa pili, yani second ball. Ule mpira unaoshambuliwa ukirudi unatakiwa upokelewe na mchezaji wa timu yako, kitu ambacho kwa kiasi fulani hiyo mipira yote ilikuwa inachukuliwa na Tanzania Prisons. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri mwalimu anatakiwa akifanyie kazi kwenye kushambulia, lazima ashambulie in numbers, hata kama ndio kwenye kujilinda lazima, lakini kwenye kushambulia pia lazima kuwe na idadi kubwa ya washambuliaji ili muwe na uwezekano wa kuwa kucheza mipira ya pili ambayo pia huwa inasababisha magoli ya kufunga.
Na ni mtu wa kumpa muda ama tayari ndio gari limewaka Morrison?
Kwa mechi ambazo alizocheza, ukiangalia mechi ya Singida na mechi hii hapa, inaonekana na experience aliyokuwa nayo kucheza ligi ya South Africa, kucheza ligi katika mataifa mbalimbali, Kongo amecheza hapo. Kwa hiyo kwa experience aliyonayo huwa hakuna muda, na kwa kawaida ya timu kubwa itambulike hivyo kwamba huwa mchezaji hakuna muda. Mchezaji huwa anakuwa na muda wa kusubiriwa kama akiwa anacheza katika timu ambayo inatambulika kwamba ni timu ndogo, lakini siku zote ukiwa unacheza katika timu ambayo inatambulika kama ni timu kubwa kwenye ligi ya nchi, basi muda wa kusubiri huwa haupo.
Kivutio kikubwa katika mchezo wa leo uwanja wa Taifa bado kimeendelea kuonekana ni Bernard Morrison ambaye ameendelea kuibua gumzo kwa aina ya uchezaji wake pamoja na Yanga kupata matokeo, lakini tumeona amefunga kwa mkwaju wa penati, lakini pia ametengeneza katoa pasi ya goli la pili la alilofungwa na Ipe. Yes, lakini mbwembwe zake zimeonekana kuwavutia na ndio kuwa gumzo.
Mimi binafsi Mkazuzu na ungana na kiukweli kwanza kitu cha kumpongeza Morrison, ameonyesha ubora ndani ya muda mfupi sana tangu amefika katika ligi yetu. Kwa maana nafikiri mechi yake ya kwanza tu kucheza alionyesha kwamba ni mtu mwenye kitu ambacho anaweza kuiongezea Yanga, lakini leo imekuwa ni muendelezo, na jambo zuri ni kwamba leo ameweza kufunga goli lake la kwanza katika ligi, lakini pia akiassist. Kwa hiyo okay, katika kombe la shirikisho, naam, akiwa na Yanga kwa kifupi ni goli lake la kwanza.
Hii ni kombe la shirikisho, sio kwenye ligi, lakini goli la kwanza
Kwa hiyo performance imekuwa ni nzuri sana kwake na amekuwa ni mtu mbunifu na naamini atawanufaisha Yanga sana katika eneo la ushambuliaji. Lakini kwa upande wa zile mbwembwe zile, pamoja na kwamba kuna nyakati kweli inapaswa kuwa vile, lakini wakati mwingine inapozidi ile Mkazuzu inakuwa inaweza isiwe njema sana, kwa maana wakati mwingine inaleta mazingira hasi hata kwa yeye mwenyewe mchezaji, kwa maana unajua maisha ya mpira sasa hivi yamebadilika kwa kiasi kikubwa. Kitu cha kwanza ambacho nakiona ile ni riski kwake yeye, kwa maana anahatarisha usalama wake yeye mwenyewe binafsi kama mchezaji, wakati mwingine mbwembwe zile zinapokuwa zimepitiliza too much. Lakini pia kwa upande wa pili, unajua kuna katika taratibu sasa hivi kwa kiasi kikubwa wanasema hata kama unakuwa umepata matokeo bora katika kikosi chako, sio vema sana kumpatia maumivu makali mpinzani wako, kwa maana Kumfanyia matendo mengi yanayoweza kumfanya mpinzani ajihisi anadharaulika ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa mfano katika PSL, ligi ambayo hata Morrison pia amecheza kule South Africa, ni matukio ya hivi tunayaona sana yakifanywa.
Au ndo kajifunza Shibobo ile.
Lakini kwa mfano nimeona mwaka 2016 moja kati ya wachezaji ambao wanacheza ligi kule nchini South Africa, Sipho Moeti, aliadhibiwa kwa kadi ya njano kwa sababu ya kupitiliza kwa yale matukio yaani unawafanya wapinzani wako kama ni watoto wako.
Mbwembwe.
Lakini vile vile nakumbuka Masuaku alikuwa akicheza kwenye klabu ya Orlando Pirates, pia alipata adhabu kutokana na mazingira ya namna ile. Kwa hiyo mimi nasema ni jambo zuri kufurahisha mashabiki, lakini isipitilize.
Na hata kocha Luke wa Yanga leo katika press conference naye pia ameonekana hafurahishwi sana na hicho ambacho kinafanywa na mchezaji wake, akitolea mfano wa wachezaji ambao wanacheza huko nje wenye viwango vikubwa, lakini unasema mbona hatuoni wakifanya hivi? Sio kwamba hawajui, lakini labda ile labda ni heshima ama kama ulichozungumza wewe, kuonekana kama unachukulia poa wapinzani wako.
Kabisa ni jambo ambalo halikubaliki. Yaani mimi nakwambia cha kwanza riski kwako wewe mwenyewe. Unahatarisha wewe mwenyewe mazingira.
Mtu atakasirika na kurukia mguu wa shingo.
Unavyofanya vile manake unampanikisha mpinzani. Kwa hiyo ile inahatarisha mazingira yako wewe mwenyewe, lakini hiyo issue ya kuheshimu mpinzani wako. Lakini wakati mwingine unapoteza concentration kwa kiasi fulani, kwa maana unaondoka kwenye ile focus.
Lakini tumeona watu wanafanya, si yeye mara ya kwanza tumeona kwa namna ambavyo wanachezea mpira. Tumeshaona kina Niyonzima, tumeona kina Chama, tumeona akina Shiboub saizi pia na wenyewe wanafanya vitu yani.
Wakifanya hivyo ya. Ndio maana mimi cha kwanza Mkazuzu nimempongeza Morrison kwamba ni mchezaji bora, anaonyesha ubora, na ni vitu ambavyo nimesema kwamba sio jambo baya kufurahisha mashabiki, lakini kama wewe mwenyewe hapo umemnukuu mwalimu na yeye hakusapoti sana ile hali, hakufurahishwa nayo sana kwa sababu tu ya hayo mazingira ambayo najaribu kuyazungumza kwamba sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwenye mpira, lakini kwa upande wa pili pia inaweza ikawa ni riski kwa karia yake mchezaji yeye mwenyewe. Kwa hiyo nadhani iko hivyo, lakini jambo jema kuliko vyote ni kuona kwamba ni usajili ambao mapema sana umeanza kutoa matokeo chanya. Hilo nadhani ndio jambo ambalo viongozi wa Yanga pamoja na benchi la ufundi wanajivunia kuona kwamba wamesajili mtu ambaye moja kwa moja amekuja kuleta impact katika kikosi ndani ya muda mfupi, na hata ukitazama mwalimu ni mpya, lakini haraka amejua ni namna gani sahihi ya kuweza kumtumia kupata kilicho bora na kunufaika naye. Na nimeona pia hata Hikpe ameendelea pale alipoishia katika mechi ya ligi dhidi ya Singida, aliingia akitokea benchi akafunga goli, lakini pia kwenye mechi hii ya kombe la shirikisho anaingia akitokea benchi kuchukua nafasi ya Molinga, naye pia anakwenda kufunga goli. Kwa hiyo naye nadhani anampa option nyingine mwalimu ya kuona kwamba anaweza kulifanya namna gani eneo lake la ushambuliaji ili timu iweze kuwa bora zaidi.
Mchezo kwa ujumla, namna ambavyo umeenda, Prison walivyoingia.
Tanzania Prisons binafsi niliona kama walikuwa wana ile, sijui niseme overconfidence au sijui ni nini ambacho kwao kilikuwa kinakosekana, lakini ukiangalia yani unaweza wao walikuwa na nafasi ya kupossess sana mpira wakati mechi ilivyokuwa inaanza, lakini hawakuonekana kama ni timu ambayo inaonyesha njaa ya kutafuta kitu kikubwa kwenye lango la Yanga. Walikuwa wana umiliki mkubwa wa mpira na walikuwa wanaridhika na yale ambayo wanaendelea kwamba tumetawala mchezo japokuwa hatufungi goli, lakini walionyesha kwamba ni timu ambayo imeridhika tuna kile ambacho wamekuwa nacho. Lakini Yanga walionekana kucheza kwa malengo zaidi pengine kuliko Tanzania Prisons namna walivyokuwa wanakwenda katika mchezo ule.
Sawa, tumemzungumzia hapa Bernard Morrison na kile ambacho amekifanya. Tuungane na Edgar Kibwana pia, labda mtazamo wako kuhusiana na kiwango cha Morrison hii leo uko vipi?
Hii ni mechi ya pili sasa namuona Bernard Morrison Njenge pamoja na Mkazuzu, na mechi ya kwanza nilimshuhudia katika mechi ya Singida dhidi ya Yanga kupitia television, lakini mechi hii ya leo nimemwona uwanjani. Ni moja kati ya wachezaji ambao inawezekana kabisa mwalimu Luke akawa na hazina kubwa sana ya mchezaji huyo, kwa sababu anaweza akamtumia katika namna tofauti tofauti. Luke anaweza akamtumia Bernard Morrison kwa maana ya timu kumzunguka yeye, kwa sababu ni playmaker mzuri sana, mzuri kwenye assist, lakini pia ni mzuri katika kuamua timu.
Timu iende vipi hasa katika idara ya ushambuliaji. Muongo muongo sana kwa maana ya anajua kuandaa mabeki wa timu pinzani, lakini pia pasi zake nyingi zina macho, lakini pia ana uwezo wa kucheza na defenders wawili mpaka watatu, ambacho nimekiona leo na pia kinaweza ikawa faida kwa upande wa Yanga ni namna gani ya kumpa mipira mara kwa mara pale anapokuwa katika maeneo ambayo ni hatarishi kwa timu pinzani. Ni mzuri sana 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 anapokuwa kwenye ile final third ya timu pinzani. Hata pia kwa wakati mwingine anapotokea nyuma kidogo ya eneo la timu pinzani, naye pia amekuwa na speed ya juu sana. Pesi yake ni nzuri sana, ingawa kuna wakati pia anakuwa kama anapooza hivi, labda kwa sababu viungo wa Yanga pamoja na timu haijajua namna ya kumtumia, lakini ndio kwanza mechi yake ya pili, na naamini kadiri muda unavyokwenda wataangalia namna gani ambavyo watakuwa na uharaka wa kumtumia pale anapokuwa katika nafasi nzuri ya yeye kuweza kuchagiza matokeo. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana na ni usajili mzuri sana kwa upande wa Yanga. Mmoja kati ya wachezaji ambao ni very skillful, ni mzuri anapokuwa na defenders, lakini pia ni mzuri katika kuchagiza ile build up ya mashambulizi ya timu ya Yanga kwenda kwa timu pinzani. Kwangu mimi ni usajili mzuri na ameonyesha katika mechi hizi mbili ni moja kati ya wachezaji ambao watakuwa kutumainiwa sana katika klabu ya Yanga. Anachopaswa kukifanya, wakati mwingine ana slow down sana timu kwa sababu zile mbwembwe zake, of course anatoa mbwembwe kwa ajili ya kuwaburudisha mashabiki ambao wamekwenda kwa ajili ya kupata burudani, lakini kwa namna gani ambavyo ataendana pia na mahitaji ya timu kwa ajili ya kupata matokeo zaidi, ili kusudi zile mbwembwe zije katika namna ambayo timu tayari imeshanufaika na kupata matokeo mazuri mbele ya timu pinzani. Mmoja kati ya wachezaji wazuri sana ambao Yanga wamewasajili katika dirisha dogo hili la usajili.
Asante sana Edgar Kibwana Kips kwa tathmini yako kwa namna ambavyo umemuona Morrison hii leo, na wenyewe Yanga walikuwa wanasema mchezo uliopita alikuwa mavumbini, leo walikuwa wanamsubiri umuone kwenye lami, na kweli imeonekana.
Kaonyesha kwamba kule kulikuwa kuna changamoto za uwanja, wakati mwingine mpira unadunda usipotarajia, lakini pale kutana na sehemu tambarare ile
Lakini kwa mashabiki pia sisi tunasema katutendea haki. Unajua mpira sio uangalie uone magoli. Kama mashabiki wa mpira ukifika uwanjani vitu kama hivyo vinafanya ama vinaongeza watu, na naamini kwa namna hii mashabiki wa Yanga uwanjani wataongezeka.
ni burudani. Kweli inawezekana.
Tumeona kwenye mitandao wanaulizia mechi yao ya marudiano ni lini. Kwa hiyo usije ukashangaa mechi ya pili ya marudiano isiwe 20% kwa 80 kama mashabiki uwanjani, ikawa nusu kwa nusu.
Kwa hiyo usajili wa Morrison si tu umekuja kutibu tiba za kiufundi, bali pia umekuja kusaidia.
College of